Haleluya, mpenzi mtazamaji wa Heaven Channel, ninakusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Unayefuatilia Heaven Channel, tuko pande za Bunda, mkoa wa Mara, na hapa nimekutana na mtumishi wa Mungu. Lakini leo unajua ni siku gani? Leo ni siku ya wapendanao, lakini kwa huyu imekuwa ni tofauti kidogo. Ameanza na utofauti kidogo. Unajua tumeshazoea siku ya wapendanao, watu wanaenda wanakuwa na wanafun na watu wao, na wapenzi wao na wake wao, lakini yeye amefanya kitu cha tofauti kidogo. Kwanza unataka kujua kafanya nini au kawaje? Stay tuned on Heaven Channel. Usisahau kitu kimoja unapotizama kusubscribe, kubonyeza neno limeandikwa subscribe na utabonyeza kengele hapo ili kuwa wa kwanza kupata habari tunazozipost hapo. Tunasema injili ya kweli kwa mataifa na tunawapa kile kitu unachotakiwa ukipata. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtazamaji wangu wa Heaven Channel, natamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Peter Madaraka. Nimeokoka na mpenda Yesu. Kristo ni Bwana.
Kitu kimoja kilichonishangaza kwenye hii team, unajua leo ni siku ya wapendanao na watu wengi wanafana na wake zao na waume zao na wengine na wapenzi wao. Ni siku ya kutamkiana I love you za kutosha. Sasa hapa imekuwa tofauti kidogo. Hili neno Valentine, si Valentine kama nitakuwa nalikosea na mtanisamee. Linamaanisha upendo, si ndio?
Yeah. Ni
Sasa upendo kati ya mume na mke, wachumba au ni aje?
Hapana, tunaposema upendo haimaanishi tu upendo kwa mke na mume. Upendo uliosemwa mahali hapa ni upendo kwa ajili ya watu wote, kushare love, kuhakikisha kwamba kumuonyesha mwingine anafaa na kuchukua nafasi ya kumpa faraja. Hiyo inaonyesha upendo.
Asante. Anaitwa Peter Madaraka, ni mtumishi wa Mungu, mpako mafuta wa Bwana. Anasema mafuta gani? Ni mabichi au yaliyo manamna?
Ni mafuta mabichi.
Mafuta mabichi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Leo tulikuwa na wakati mzuri kabisa na watumishi wa Mungu. Tulikuwepo hospitali ya Bunda DDH, na mahali pale tumemwona Mungu akiendelea kuwahudumia watu kwa kupitia maisha yetu, kwa sababu tulikuwa na wakati mzuri wa kuomba na kusema na watu na kuomba na watu ambao wana shida mbalimbali kule mahospitali, na zaidi sana tumeenda mbali, tumeenda na ile huduma ya Mass Ministry kwa kuwagawia zawadi kidogo ambayo tulikuwa nayo, kuthibitisha upendo wa Kristo hauko tu katika maneno bali hata katika vitendo tunaweza tukafanya, kwa sababu Mungu ametuagiza tukapate kupeleka Injili, na Injili ni habari njema. Kwa hiyo habari njema tumezipeleka kwa njia hii. Tumesema nao habari njema, tumewafariji kwa maneno mazuri, lakini tumewaombea na pia tumeweza kuwapatia zawadi, na wao wamefurahi na furaha imeonekana kwao, na wao wamekuwa ni sehemu ya baraka kwetu. Tumeuona mkono wa Bwana ukiwa pamoja na sisi. Mtumishi wa Mungu Daniel pamoja na mke wake pamoja na Rosemary na pamoja na IP tulikuwa nao mahali pale, tumemuona Bwana akiwahudumia watu. Tukisema kuwahudumia watu, Mungu amewahudumia watu kiroho na kimwili. Kwa hiyo ndio maana tumeuona ushindi katika Kristo kwa kazi aliyoifanya siku ya leo kwa kupitia maisha yetu. Kwa hiyo tunapokutana kama hivi, tunapokutana na wagonjwa na wahitaji kama hawa, tunawatia moyo, tunaonyesha ule upendo wa agape. Badala ya upendo ule ambao unasemwa wa kidunia, si tunaleta upendo wa agape unaodhihirisha pendo la Mungu, pendo la Kristo lililompelekea Kristo akaja duniani mpaka akafa, akayatoa maisha yake kwa ajili ya ulimwengu. Na sisi tuko katika hiyo system ya kuwaonyesha watu upendo wa Kristo, kwamba Kristo anaendelea kudhihirisha upendo wake, na sio tu kwa wapenzi, isipokuwa ni kwa ajili ya watu wote.
Neno la mwisho, unamshauri nini anayetizama saa hii Heaven Channel hapo, na mchungaji na watumishi wengine mbalimbali wanaotizama? Unajua dunia nzima inakuangalia saa hii kupitia Heaven Channel, the number one gospel channel. Unawashauri nini, kitu gani wafanye kama watumishi wa Mungu na kama we mtumishi wa Mungu Peter Madaraka, mpako mafuta wa Bwana?
Ninachowashauri watu sasa watambue upendo. Upendo ni wa muhimu kwa kila mtu. Haijalishi ni ana rangi gani, ana umri gani, ni wa level ipi, tunatakiwa kupendana. Tuonyeshe upendo wa Kristo kama alivyouonyesha kwetu. Alikuja kwa ajili ya ulimwengu, sio kwa ajili ya mtu mmoja. Hakubagua, Hakuweka watu wengine pembeni kwamba weusi, weupe, mzuri, mbaya, hakuna. Tunaangalia upendo wa Kristo ambao unaweza ukawafikia watu wote, na hiki ndicho Mungu anachokitaka kienee duniani.
Ebana, asante sana mpenzi mtazamaji wa Heaven Channel. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu Peter Madaraka na hapa tuko katika wilaya ya Bunda mkoa wa Mara. Nilikwambia Heaven Channel tunafukunyua kupata kila kitu na kuletea kitu ambacho ni sahihi, hususan kinahusiana na masuala ya gospel au masuala ya Injili. Mtumishi wa Mungu Peter Madaraka kutoka Bunda Mara.